Insha Allah tutakuja kueleza mara nyingine nafasi za wanaovyuoni na namna gani inakuwa kuwafuata wanaochuoni. Maanake mtu mwingine atakwambia sasa nyinyi mwatukataza sisi tusimfuate Shafi, tusimfuate Malik, lakini wakati huo huo kila kitu mwatuambia amesema Uthaymeen. Sasa Shafi na Uthaymeen wapi kwa wapi? Kuna watu hawaelewi, hawajielewi maskini, kitu gani wanachokizungumza, wanawaambia nini watu. Na pengine mtu mwingine kwa sababu hafuatilii mambo ya kielimu, au talibul ilmi kwa sababu hafuatilii mambo ya kielimu, na kweli bwana, tukiambiwa Shafi au Nawawi huyu hafai huyu, au dalili ile, lakini amesema Ibn Uthaymeen, kasema Albani, alhamdulillah. Kuna watu wanalizungumza hili, alafu kuna watu kwa sababu ya akili zao ni dhaifu kabisa wanaliamini hili, hawajui kutofautisha maneno, kwa nini linazungumzwa jambo hili au ukweli wake ukoje, ukweli wake ukoje. Sisi tunaposema kufuata wanawachuoni, kwanza tunaposema kufuata kitabu na sunna kwa fahamu ya wema waliotangulia, miongoni mwa hao wema waliotangulia ni masahaba, ni tabi'in, ni atba'u tabi'in. Sasa ukisema tabi'in, kuna baadhi ya maimamu wanaingia. Atba'u tabi'in, kuna maimamu wengine wanaingia hapo. Wale watu wa karne tatu zile bora, kina Shafi wote wanaingia, rahmatullahi ta'ala alayhi, wanaingia katika hili ya salaf. Lakini swali linalokuja, je, itakapokuwa sasa kauli ya sahaba, tuache kina Imamu Shafi, tuende juu zaidi, baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, maana maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hayana mjadala, yakithibiti kwamba ni yeye amezungumza, ni haya ni mafunzo yake, hakuna mjadala tena, sisi ni kushikamana naye. Lakini sahaba, je, kauli ya sahaba ni hujja juu ya kauli juu ya sahaba mwingine? Tunaposema fahamu salaf, haya katika masala haya sahaba huyu kasema hivi na sahaba yule kasema vile, huyu kasema yafaa, yule kasema haifai. Masala ya eda, mwanamke aliyefiwa na mumewe na yeye ni hamil, dhatu haml, mwanamke mwenye mimba, eda yake ni kwa kuzaa mimba yake au ataangalia aqrabul ajalaini? Mwanamke amefiwa na mume wake na alikuwa na mimba, sawa. Je, atakaa eda, eda yake itaisha kwa kujifungua hii mimba, au ataangaliwa aqrabul ajalaini, ulio karibu zaidi katika mida miwili? Vipi? Yani mathalan, au abadul ajalaini, pia kuangalia ulio mbali zaidi katika mida miwili. Baadhi ya wanawachuoni wamesimama kwenye msimamo na kauli ya Ibn Abbas kwamba itaangaliwa abadul ajalaini, sio ulio mbali zaidi katika mida miwili hii. Mfano leo mwanamume amefariki, mume amefariki, kesho mwanamke akajifungua, tutaangalia ipi iko mbali, kusubiri kujifungua au kusubiri kumaliza miezi 4 na siku 10. Asema maadamu abad al-ajalaini ni miezi 4 na siku 10, basi atakaa mpaka miezi 4 na siku 10 na ida yake haitaisha kwa kuzaa mimba. Umeelewa? So mimba haitakuwa ndio muda, sababu haiwezekani kuisha ida yake kesho, itabidi akae mpaka miezi 4 na siku 10. Baada ya mwezi tukajifungua, kwamba atasubiri miezi 4 na siku 10. Lakini wengine katika wanaochuoni, katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la, wa ulatul ahmali Ajaluhunna an yadhana hamlahun, wanawake wenye mimba muda wao wa eda ni kwa kuzaa mimba zao basi. Kwa hiyo tunasema hivi, izapogongana kauli za masahaba mmoja juu ya mwingine, ibra sasa ni dalili. Tutaangalia huyu kaegemea kwenye nini na huyu kaegemea katika nini, sawa. Kwa hiyo yule aliyekuwa na dalili yenye nguvu ndiye itakayofuatwa kauli yake. Sasa ikiwa huko ni kwa masahaba, je, kwa tabi'in? Mlango ndio huo huo. Je, ikiwa hilo linafanyika kwa masahaba na tabi'in, je, kwa maimamu waliokuja baada yake, baada yao? Mlango ndio huo huo, kwamba atakapokuwa sasa imepishana kauli za wanawachuoni, huyu kasema hivi na yule kasema vile, ibra hapo sasa ni dalili. Je, ameegemea kwenye dalili gani? Ni mamoja mwanawachuoni huyo ni minal mutaqaddimin au minal mutaakhirin, yani amekuja kabla ya karne ya 5 au amekuja baada ya karne ya 5. Sisi hatuangalii, tunachoangalia ameegemea kwenye msimamo upi, kwenye dalili ipi. Hatutaangalia huyo ni katika mutaakhirin au katika muasirin, hatuangalii sisi, tunachoangalia ni dalili. Kweli inaweza kuwa huyu ni mwanachuoni mkubwa wa zamani, lakini kauli aliyoitoa iko mbali na dalili. Akaja mwanachuoni mwingine si wa zamani, piga hata miaka 100 tangu kufa kwake haijatimia miaka 100, lakini kwa sababu ana dalili zenye nguvu tukafuata kauli yake. Tumeelewana? Na kila zama, kila wakati zina wanawachuoni wao kwa matukio wakati ule. Sasa leo unapozungumza jambo la magari, jambo la ndege, jambo la kompyuta, ahkamu kama hizo, mambo ya operation na kadha, amaliyati mbalimbali zinafanyika hivi sasa, zamani hazikuwepo katika mambo ya kitabibu na zinataka fatwa. Masala ya naqlu al-a'dha, kwamba unaweza kuhamisha kiungo cha huyu ukakipeleka huku, mambo ambayo zamani hayakuwepo, yataka fatwa. Sasa kwa karibu zaidi tuwarejee wale waliokuwa pale karibu katika wakati ule ambao ni ulama. Tumeelewana? Pengine masala hayo ukiyatafuta kwenye vitabu vya watu wa mbali huko hutayapata, lakini watu wa sasa wameyazungumzia. Na wa sasa katika hao wanawachuoni wako wanawachuoni waliosimama sawa sawa, na kuna ambao hawako katika usawa, kwa maana kwamba akhtaa zao ni nyingi zaidi kuliko kupatia kwao. Ndio maana ya usawa, si kwa maana kwamba kila unachokizungumza ni ukafiri tu, ni bid'a. Makosa yao ni mengi zaidi kuliko kupatia kwao. Sasa mtu kama huyo watu watakiwa wakae naye kwa tahadhari katika mambo ya ilmu. Nimeeleweka? Kwa ndio maana wakati mwingine hutajwa hawa wanawachuoni wa sasa, qala fulani wa qala fulani. Sababu kubwa ni haya mambo ambayo yamekuja hivi sasa na adila ambazo na ule wepesi wa dalili, na kuna wanawachuoni wanakuwa ni wepesi wa kutaja dalili, wengine hawataji dalili, wasema tu fa in qila qalu, fa in qila kadha qulna kadha, pamesemwa, pakisemwa hivi tutasema hivi, wamesema tutasema. Hauoni qala Allahu qala Rasul. Kuna baadhi ya vitabu ukivisoma huoni hilo, lakini kuna wengine akiandika pale akitaja masala kama ni masala ya tahara ataja dalili, masala fulani ataja dalili. Sasa huyu anayetaja dalili kwa ukaribu zaidi ni bora katika kushikamana na kauli na kupatiliza maneno yake kuliko yule ambaye hataji ile dalili. Wakati wa sasa na mwingine wowote, watu watakiwa wafahamu kwamba ilmu ni maarifatul haqi bidalili. Sasa mwanawachuoni aje kwenye kitabu chake aeleza tu, hataji dalili hata moja, asema tu, na mwingine ile dalili alizisema na akazifafanua kwa masala haya yalikuwa na khilafu, kuna wanaosema hivi na dalili yao ni hii, na wengine wasema hivi dalili yao ni hii, lakini mimi naona kwa dalili hii, kwa sababu moja mbili tatu, dalili hii ina nguvu. Wewe wasemaje kuhusu hili? Na yule alichoegemea pale dalili yake haina nguvu, kwa sababu mathalan hadithi aliyotumia ni hadithi dhaifu kwa sababu moja mbili tatu. Hiyo ni ilmu.
Kuliko ukiambiwa tu yafaa, haifai, la yajuzu, hadha la yanbaghi. Waweza kuambiwa jambo hili ni sunna, kumbe wala si katika sunna, bid'a. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam.